Habari ya kuleta. Sasa
Lakini mwenzio sinisema na ukweli, unisaidie hata kimoja tu.
Naomba usikize kwa makini. Unataka kuniharibia kazi?
Sio kuharibia kazi, lakini si nishakuomba.
Tulia kwanza. Tulivyotoka kule kote nilishakwambia hii issue haiwezekani. Hapa tumekuja kufanya kazi.
Hiyo sio haki. Mbona tuliendaga kwa mzee Kibabu kule akakupiga viwili, mimi nakusubiria nje. Yule hapo kimoja tu nashindwa.
Aliyokuambia hizo nyege zako ni haki ni nani?
Hata kama bwana,
Nimeshasema mimi ni mkubwa wako, tusishindane.
hata kama ndio usijali hisia zangu.
Hisia zako siwezi kujali kwa sababu huna akili.
Sasa sina akili hapa, tuongelee akili, tunaongelea hisia.
No, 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 no.
Kwa hisia za kazi yetu kitu cha muhimu. Naomba usinivuruge ujue. Tumekuja kufanya kazi hapa.
Sawa, hebu tuongee kiupole.
Alafu tumefika dakika za mwisho unaweza kuingizia hisia zako sijui nyege sijui nini.
Nisaidie kimoja tu, kimoja tu. Mbona wewe nakusubiriaga? Mimi
habari ya kuleta. Sasa
Mkuu, kwanza nimekuja naomba radhi. Ile kazi haikufanikisha. Mdogo wangu tumefika pale alikuwa anahitaji mapenzi.
sawa. Mdogo wako inaonesha anapenda sana mapenzi kuliko kazi. Anapenda mizagamuo, anapenda kupulizwa kama shisha.
I don't want peace. I want problems always.
Analeta stori za Zuchu kwenye kazi. Sasa mwambie hivi, ameatimba. Ameatimba. Sasa tunaenda kumuonesha kazi. Mwambie nahitaji sekunde zisizopungua 45 iwe tayari ile kafara iliyokuwa inatakiwa afanyike. Maana inasemekana pia na wewe pia ulichofanya uliwahi kuzagamliwa. Maana nimesikiliza mabishano yenu kilindeni kwamba inaonesha mlikuwa mnabishana kwamba na wewe kuna mzee ambaye tayari umewahi kuzagamliwa naye mara mbili. Sasa mnaleta stori za nyege ndani ya kazi. Basi nawahakikishia hamna kazi tena.
Mkuu, tunaomba nafasi ya mwisho.
Hakuna nafasi ya mwisho mbele ya vitendo ambavyo mmevifanya.
Lakini mimi makosa niliyofanya yote huko nyuma, lakini kazi nilimaliza.
Kwa hiyo kwamba ile kafara itatolewa lini?
Tupe masaa 24 mkuu.
Masaa 24. Ikumbuke kwamba yule mtu inatakiwa apeleke kuzimu leo tukamunge na chama kikuu cha Freemason. Kwa nini unatuletea stori zako ambazo hazijulikani?
Mkuu, yule mtu ni mzito tofauti na vile tulivyomfikiria.
Na kwa nini mlete stori za nyege ndani ya kazi ya kubwa?
Mdogo wangu ndio alianzisha hayo mambo na mtu yule tukamkosa.
Basi sasa masharti yangu ni moja tu. Leo itabidi uende ukalale nje ya panda na paka dume ambaye hajawahi kufanya mapenzi. Je, upo tayari?
Mkuu, ni sharti gumu hilo mkuu.
Acha kusema sharti gumu, nakwambia ukweli kwamba siku ile masharti niliyowapa ya kujamba mara tatu, mdogo wako hakuzingua, hakujamba mara tatu. Akaanza kuleta stori za nyege ndani ya kazi. Sasa naambia hivi, kazi mnayo.
Sawa mkuu, nimekubali.
Umekubali nini?
Nimekubali sharti lako.
Je, tayari upo tayari kwamba kuitwa Zuchu?
Ndio.
Upo tayari? Je, na sharti langu la kwenda leo kulala nje ya panda na paka ambaye hajawahi kufanya mizagamuano, upo tayari?
Nimekubali.
Umekubali? Sasa nakupeleka kwenye sharti la pili. Hilo ni la kwanza. Sawa?
Ndio.
Kinachotakiwa saizi cha pili ni kwenda kufanya hivi tu, kwamba nahitaji ukamchukue mdogo wako mmoja. Nimesikia kwamba una mdogo wako ambaye yule mdogo wako hajawahi kufanya mapenzi na kijana yoyote. Aje hapa. Namhitaji ni muoe. Je, upo tayari?
Mungu wangu, ni sharti gumu mkuu.
Nahitaji stori za Mungu ndani ya kazi. Unaleta stori za Zuchu na Mabantu ndani ya WCB. Sasa nakuhakikishia mambo ya kuleta mapenzi na yule kijana ambaye anajiita Chino Wanaman, funga mageti, chao wa Insta na yule mwenzenu mnamuita Mkembela, nitawahakikishia wote naenda kuwafagia katika hiki kizazi. Nahitaji ukafanye kazi moja tu pale shuleni, ukahakikisha hakuna mwanafunzi atakaye kuzidi kwenye matokeo. Na nilikwambia kafara inatakiwa yule mwalimu itolewe mapema. Yule mwalimu anajifanya mnoko, anajifanya anaijua kuzimu ilivyo. Sasa na pamoja na wewe na kuhakikishia story nimekutuma kwa yule mzee siku ile, ukakubali akakupiga viwili tena double mfululizo, basi nitakuhakikishia pumzi umekata.
Samahani mkuu, haitojirudia tena.
Haitojirudia tena kivipi? Ikumbukwe hata wenzako huwa wanaomba msamaha. Yaani wewe unachokitaka saizi ni kimoja tu.
Nahitaji nikakufanyie kafara huko Kongo, tukupeleke Kongo kama kicheche, tukakufanyie kafara ambayo hiyo itakuwa ni kafara zito, itakubadilisha wewe kwenda kuwa mdoli wa kuzimu.
Mkuu, naomba msamaha.
Hizo stori za kusema unataka msamaha naomba ziishe hapa kwako.
Mkuu, naomba nafasi ya mwisho. Mimi najua sijawahi kukosea na sijawahi kukushindwa kufanya kazi yako. Naomba unipe nafasi ya mwisho mkuu.
Kwa hiyo unaniahidi nini mbele ya hii kasri ya kuzimu ambayo ina mitambo yote ya Chino Wanaman?
Naomba nikuahidi mkuu, naomba unipe masaa 24 nitakuwa nimeshatimiza kazi yako.
Sasa nakwambia mimi ndo yule kuku vanga wazabanga mnyalulungulu mnyalutanana mulangala vakumovanga kukibala alikuangasulwa na runogelweki. Basi naenda kukuhakikishia kwamba nakupa masaa 2 kabla sijaichukua ile sanda ndani na kuileta hapa na kuigeuza kuwa kitambaa cha kuvaa kichwani cha Diamond. Hakikisha kaifanye hiyo kazi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Toka hapa kwa njia ya upepo. Habari ya kuleta sasa.